Mchungaji Timothy Erasto Chimeledya ni chaplain wa CCT Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa kweli hapa Mloa barabarani leo siku yetu ya mwisho kabisa katika mkutano huu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya mambo makubwa sana. Kama unavyoona nyuma yetu umati mkubwa kabisa wa watu wa Mungu ambao wamekuja kuhudhuria mkutano huu, na tunaona baraka za Mungu kupitia mkutano huu. Watu wengi wamempa Yesu maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia tunaona watu wengine wengi kabisa wameponywa magonjwa yao. Watu tunamtukuza Bwana Yesu kwa vijana ambao wamefanya kazi hii ya kutoa sadaka zao, na kazi njema kabisa tunaiona. Na sasa hapa yuko mtumishi wa Mungu pia, mwenyekiti mstaafu Moshi, na yeye pia anaweza akatuelezea namna ambavyo ameona, maana hawa ndio wahusika kabisa walengwa kuandaa huu mkutano, na mkutano huu umeandaliwa na wao wamesimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini yeye amehusika katika maeneo mbalimbali. Anaweza akatuambia namna ambavyo mambo yameenda vizuri, na anaweza akatupa ushuhuda namna ambavyo watu wengi wameweza kubadilika na kumpa Yesu maisha yao. Karibu sana mtumishi Moshi, asante sana.
Amina, nashukuru sana baba yetu Mchungaji Chimeledya. Kipekee tuna kila sababu ya kushukuru tunapokuwa na mikutano kama hii. CCT Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuwa na mikutano mingi. Kama sasa hivi tuna mikutano kama hii mitatu ya INRICH ambayo baba yetu tumeendelea kuwa naye wakati wote, lakini ameendelea kutumika vema na kutusaidia. Kimsingi tumeona mkono wa Mungu ukiwa pamoja na sisi katika mkutano huu. Tulipokuwa tunafika hapa Mloa, watumishi wa Mungu wametupokea vizuri. Tumeona namna wanavyompokea Kristo katika mikutano yetu, wanamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini vijana wetu wa CCT wamezunguka door to door kuinjilisha, lakini pia wamekuwa wakitoa mahubiri mashuleni, wamepita maeneo mbalimbali, wamesaidia watu wenye shida mbalimbali, yatima, wajane, wazee. Tumemwona Mungu, tumewaona katika mikutano yetu hii wakiendelea kujumuika pamoja nasi na namna ambavyo wameendelea kubarikiwa. Kimsingi mchungaji, vijana wamefanya kazi kubwa na tumemwona Mungu akiwa pamoja na sisi.
Kabisa.
Mpaka sasa wameshaokoka zaidi ya watu 200 na kitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Nikiwa katika kuongoza ibada pale, mara nyingi ninaona vijana ambavyo jinsi wanafurahia vijana wenzao waliokoka wanamtumikia Mungu. Wamevutwa sana na wengi wametufuata kwa ushauri, maana tuko na walimu ambao ni guidance and counselors, wamekuwa wakisaidia ma psychologists, wamekuwa wakisaidia vijana, na tumekutana na vijana wengine ambao wamekuwa kwenye magenge ya kihuni kabisa na wamemkiri Yesu kule door to door. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, mkutano huu umekuwa ni wa faida kabisa. Kwa hiyo baba, tunaendelea kukuhimiza kuendelea kusimamia mikutano hii Chuo Kikuu cha Dodoma ili vijana wengi lakini na wazazi wetu na Dodoma nzima kwa ujumla waweze kumjua Yesu Kristo aliye hai.
Kabisa kabisa, nitafanya hivyo.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana mtumishi Moshi, asante sana kwa shuhuda nzuri kabisa. Yuko mtumishi wa Mungu hapa, binti yangu anaitwa Joina, na yeye ameona vitu ambavyo vinafanyika, na yeye yuko upande wa IT na amechukua matukio mengi mbalimbali ambayo anaweza akatuambia kwamba kuna matukio gani ambayo yeye ameyachukua kutokana na mkutano huu ambao umeandaliwa na vijana wa CCT kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Yako matukio, naamini kabisa Joina binti yangu, yako matukio mengi kabisa. Kama mwandishi wa habari, kuna vitu ambavyo umevichukua, na tafadhali unaweza ukaambia watu kwamba kuna vitu gani vya msingi ambavyo umeviona hapa Mloa barabarani, namna ambavyo mkutano umeendeshwa, namna ambavyo watu wamepata neema mbalimbali, watu wa social matter walivyotoa huduma zao, lakini mikutano injili kwa mfano, lakini pia maombezi na kadhalika. Hebu tuambie mtumishi Joina, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe mtazamaji wetu, napenda kukuambia kwamba katika mkutano huu tumeuona utukufu wa Mungu. Tumejaribu kutembelea mashuleni, wanafunzi wameokoka, tumepata wanafunzi wenye vipaji mbalimbali, wanaimba mpaka unabarikiwa. Lakini tumefanikiwa kwenda door to door, watu wameokoka, watu wamebarikiwa, lakini waliokuwa ni wagonjwa wamepona, waliokuwa hawatembei wanatembea, waliokuwa ni wachawi wameacha uchawi wao na kumrudia Mungu. Usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kucomment, ukaview katika channel yetu ya YouTube pamoja na Instagram. Mungu.
Mkutano huu ambao uko Mloa barabarani ni mkutano mmoja kati ya mikutano yetu mitatu ambayo tumeiandaa.
Mkutano mmoja tumeuandaa kule Ibihwa, kanisa la Anglican, ambako kuna vijana wetu wenzetu ambao wanatoka pale chuo cha Social Sciences. Na mkutano wa pili tumeuandaa kule Chinangali 2 ambao wako vijana kutoka Humanities. Na hii mikutano yote mitatu imeandaliwa kwa wakati mmoja kabisa na imeleta matunda makubwa kabisa. Kila kona tuna taarifa zao, watu wengi wamempa Yesu Kristo maisha yao, na sasa tunafikia mwisho wote leo, siku ya leo, lakini tunaamini ya kwamba tutakapokutana tutafanya tathmini ya kazi ya mikutano hii mitatu na kuona ya kwamba huko baadaye kwa kipindi kijacho tunaweza kuboresha. Lakini pia katika mikutano hii kumekuwa na changamoto mbalimbali, na hizo changamoto ni za kawaida kabisa, wala sio changamoto za kutufanya sisi tukashindwa kufanya mikutano. Changamoto ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kazi, hizo zinafanya tuweze kufikiria zaidi namna ya kuboresha mikutano yetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na tunaamini kabisa hata kule Ibihwa waliko watu wa social science na kule Chinangali 2 waliko watu wa humanities, tunaamini kabisa kila kona kazi imeenda vizuri. Na mimi kama mchungaji nimefanya mzunguko katika maeneo hayo yote na kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Na nimekuja hapa ni kama sehemu yangu ya mwisho katika kutembelea. Kituo hiki ni kituo cha mwisho katika vituo vitatu ambavyo nimemaliza. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kufika hata mahali hapa tuweze kukamilisha huduma hii na watu wa chuo cha elimu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Amen.